Asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Ninaendelea kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory, the School of Healing. Hii ni Kwaresma na leo ni siku ya 20 katika mafungo ya siku 40 ya Kwaresma ya mwaka huu, mwaka wa Bwana wa 2024. Bwana Yesu asifiwe. Neno linalotuongoza katika Kwaresma yetu ya mwaka huu ni kutoka kitabu cha Hagai, ule mlango wa kwanza mstari wa 7. Hagai mlango wa kwanza mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Consider your ways. Consider your ways, zitafakarini njia zenu. Na tumekuwa tukiangalia mambo mengi ya kitheolojia na ya kifalsafa, na kwa neema ya Mungu tumeenda kwa siku 20 sasa, na leo ni siku yangu ya 20. Nategemea kumalizia wiki hii na nitakuwa ofu kwa siku kadhaa kabla sijarudi tena. Lakini ninawakaribisha asubuhi ya leo katika mada yetu kuu inayosema nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Na asubuhi ya leo tuna kichwa kidogo tunachokiangalia hapa, mwanamke ana imani iliyobeba baraka ya kivizazi. Mwanamke ana imani iliyobeba baraka ya kivizazi. Na hapa tutaangalia mambo machache yanayohusiana na imani na theolojia ya imani iliyobeba baraka na kwa vizazi vingi kupitia mwanamke, woman of faith, a woman of faith. Na mabibi na mabwana, ninaomba tafadhali ufungue Biblia yako pamoja nami kitabu cha Luka, kitabu cha Luka ule mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 37. Kitabu cha Luka Mtakatifu, Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, ule mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 37. Biblia inasema hivi, na mimi nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, wa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni salamu ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Kwa maana umepata neema kwa Mungu. Maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, Na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Amen. Na hili ndiyo neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu na uweza wako ajabu asubuhi ya leo, kwa maana unapenda kusema na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Useme na mioyo yetu tena na tusikie kutoka kwako. Ulibariki neno lako, e Mungu wa majeshi, lisikurudie bure, lakini litimize na makusudi yake. Waponye watoto wako, uwainue, uongeze imani yetu, nasi tukuabudu katika roho na kweli. Utubariki e Mungu Mwenyezi, sasa na milele, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaangalia kichwa hiki ambacho tumeweka na maandiko yaliyoko pale. Naomba urudishe hiyo heading pale, watu bado walikuwa wanaandika. Maandiko ambayo tutayapitia asubuhi ya leo ni kama yanavyoonekana pale, na tunazungumza juu ya generational blessings, baraka ya kivizazi ambayo tumeendelea nayo, na hasa tunapokuwa katika wiki la maadhimisho katika juma la wanawake, na ibada za Jumapili pia zinategemea kuongozwa na wanawake. Na Roho Mtakatifu asubuhi ya leo anatutuma katika tafakari ya neno la Mungu katika mwendelezo wa neno hili, nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Mwanamke ana imani iliyobeba baraka ya kivizazi. Na hii ni neema, ni neema, ni neema ambayo Mungu anamwambia Mariamu, umepewa neema ambayo wanaume hawana hii neema. Hii ni very unique, ni neema ya ajabu. Na hapa tutaangalia wanawake wana imani iliyobeba baraka ya kivizazi. The Women of Faith, WF, Women of Faith. Sasa tutaangalia mambo machache ya kitheolojia asubuhi hii ya leo na mambo machache ya kifalsafa yanayoweza kutupeleka kwenye maombi kesho katika siku ya Friday prayer, lakini Jumapili ambayo ni siku maalum na ibada zetu nyingi zitaongozwa na wanawake. Na huu ni msingi tu wa adhimisho pia la wiki hii ya wanawake. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Biblia inasema ya kwamba malaika alitumwa kwa Mariamu, na hii ni habari ambayo imenenwa kila wakati na unaifahamu tangu Sunday school, na sina sababu ya kurudia na kurudia na kueleza. Lakini neno neema lilitamkwa mara mbili pale. Umepewa neema. Umepewa neema. Neema. Neema ni neema ambayo ni kusudi la Mungu linalobeba ni huruma ya Mungu isiyokuwa na tafsiri hata ya kibinadamu, lakini ni neema, uwezo unaotokana na Mungu mwenyewe katika maisha ya mwanadamu. Na hapa ninataka kusema, kama unaandika, ninazo hoja chache asubuhi ya leo, na leo ninafundisha, na ninaomba uweze kunukuu baadhi ya hoja chache asubuhi ya leo kwa sababu ya muda wetu. Biblia inasema hivi, kwanza kabisa, hoja ya kwanza, kama unaandika, andika. Kanisa, imani ya Kikristo, ukuhani wa Yesu Kristo, nguvu ya madhabahu na sakramenti zote zilianzia ndani ya tumbo la mwanamke aliyepewa neema ambaye ni Bikira Maria au Mama Mariamu, mama wa Yesu. Narudia tena. Kanisa, imani ya Kikristo, ukuhani wa Yesu Kristo, nguvu ya madhabahu na sakramenti zote zilianzia ndani ya tumbo la mwanamke aliyepewa neema ambaye ni Mariamu. Hii ni neema ambayo Mungu aliachilia, na hii ni neema ambayo haipo ndani ya wanaume, ipo ndani ya wanawake. Na Biblia inasema hivi, Mariamu alikuwa na imani. Ukumbuke ninahubiri na kufundisha juu ya mwanamke ana imani iliyobeba baraka ya kivizazi, generational blessings, woman of faith. Kabla Yusufu wa mbari ya Daudi hajajua habari za Yesu kuzaliwa, Mariamu alijua. Imani, walikuwa ni wachumba wote wawili, lakini Yusufu hakuwa na imani wala neema ya kujua habari za Yesu. Lakini Mariamu alikuwa na imani na alijua habari za Yesu. Aliamini vipi? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na malaika alipotumwa alienda straight forward kwa Mariamu. Yusufu hapa akamute, maana yake alikuwa ashatoa mahari, akaanza kumute, akajileftisha kwenye mahusiano. Lakini Mariamu alikuwa na imani ambayo ilibeba baraka ya kivizazi. Na hii ni neema ambayo wanaume hawawezi kuwa nayo. Ni neema ya ajabu katika maisha ya mwanamke. Woman of faith. Na kabla ya imani kwenda kwa Yusufu, imani ilianzia ndani ya Mariamu. Hata Yusufu alipoona mashaka, baadaye malaika alisema na Yusufu ndotoni, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Aliyesikia wa kwanza ni mwanamke. Ukiniambia kwa nini Mungu aliamua masikio ya mwanamke yasikie kwanza habari ya ukombozi kabla ya masikio ya mwanaume, ndio ile neema tunayosema ya kwamba hiyo ni neema. Na angalia, hata kabla sijafundisha, angalia kuanzia leo mpaka maisha yako yote, na tafakari sana juu ya faith, juu ya imani. Kanisa, imani ya Kikristo, ukuhani, madhabahu, sakramenti zimeshikwa kwa kiwango kikubwa na wanawake. Ndio ambao wanalitegemeza kanisa kwa asilimia kubwa sana mpaka leo. Kwa nini? Ni wao wa kwanza kusikia habari hizi za imani na habari za kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo ninasema Mungu aliheshimu sana na anaheshimu tumbo la mwanamke, na limebeba baraka ya kivizazi. Tumbo la mwanamke limebeba baraka ya kivizazi. Na huyu ni mwanamke mmoja. Nitaangalia wanawake wachache hapa. Nafikiri nawaangalia kama wanawake wanne au watatu, wanne hivi au watano asubuhi ya leo kwa sababu ya muda wetu. Mariamu anafahamika, na inawezekana wengine wasijue, lakini Wakatoliki wanajua zaidi habari ya Bikira Maria na theolojia pana sana juu ya nguvu ya kanisa ilivyoanzia katika tumbo la huyu mwanamke mbarikiwa. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunataka kuangalia falsafa chache na theolojia ya wanawake wa imani katika Biblia. Sasa kama unaandika, naomba uandike. Mwanamke wa pili, nimesema Mariam wa kwanza, wa pili Rebeka. Wako wengi katika Biblia. They are many. They are many. Lakini sitaweza kuzungumza kwamba niongee wote walipo katika Biblia. Mimi nafikiri naongea juu ya wanne hivi katika Biblia. Lakini wanawake wa imani waliobeba, wanawake wenye imani waliobeba baraka ya kivizazi katika Biblia ni wengi, ni wengi mno, ni maelfu na mamia. Wamefanya mambo makubwa kwa imani. Lakini wale ambao nawaangalia asubuhi ya leo ni wale tu pia ambayo nimepata neema ya kufundisha fundisho hili asubuhi ya leo. Ukumbuke ninafundisha juu ya mwanamke ana imani, mwanamke ana imani iliyobeba, imani iliyobeba baraka ya kivizazi. Pili, Rebeka. Rebeka, kama unaandika andika. Rebeka alijua anayepaswa kubarikiwa tangu watoto wakiwa tumboni. Yaani Rebeka alijua ya kwamba ni nani anayepaswa kubarikiwa watoto wakiwa tumboni. Lakini Yakobo ambaye anatoa baraka na ambaye ametumwa kubariki hakuwa anafahamu ni nani anayepaswa kubarikiwa. Hayo ni mambo tofauti kabisa. Nazungumza juu ya imani. Mwanamke ana imani iliyobeba baraka ya kivizazi. Kabla Isaka hajajua Excuse me, kabla Isaka hajajua ya kwamba mke wake ana mapacha tumboni, lakini Rebeka alijua. Kwa nini? Kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia, na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kusikia. Na kama kuna watu wanaoweza kusensi na kusikia mpaka kesho ni wanawake. Fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 25. Nataka kukusomea hilo andiko la baraka asubuhi ya leo. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 25 mstari wa 23 na wa 24. Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 21 mpaka wa 23. Mwanzo 25 21 mpaka 23. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja itakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo, na mkubwa atamtumikia mdogo, na mkubwa atamtumikia mdogo. Isaka anayetoa baraka aliyepokea kutoka kwa Ibrahimu, Ibrahimu aliyepokea kutoka kwa Mungu, anamwambia Esau mtoto wake wa kwanza katika hicho kitabu cha Mwanzo 27 ambacho kiko pale, nenda kanitafutie chakula kizuri nije nikubariki mwanangu. Ana uwezo wa kutoa baraka, lakini hajui ni nani anayepaswa kubarikiwa, kwa sababu hana imani iliyobeba baraka ya kivizazi. Maana chanzo cha imani ni kusikia, na Isaka hajawahi kusikia chochote kinachohusiana na kusudi la Mungu juu ya hawa watoto wawili. Yeye anawaona ni watoto wa kawaida tu, aliyetangulia ni Esau, kwa hiyo mimi nitambariki Esau. Ilimgharimu huyo mwanaume ambaye hakuwa na sikio la kusikia, ilimgharimu macho yake apofushwe, ili wakati wa kutoa baraka asije akapeleka baraka mahali pasipokuwa ambako panapaswa kwenda, na Isaka akafa macho. Sasa nataka unielewe sawa sawa, tunaposema mwanamke ana imani iliyobeba baraka ya kivizazi, alijua kabla watoto hawajazaliwa. Hiyo ni neema. Ni neema ambayo wakati mwingine haiwezi kupatikana ndani ya wanaume. Na mimi nayehubiri hapa ni mwanaume, tena ni mchungaji. Lakini hiyo neema inapatikana ndani ya mwanamke. Mungu ameweka neema ambayo you can't change, huwezi kubadilisha. Na Biblia inasema huyo mama akamwandaa Yakobo kumvalisha nguo za Esau na kuchinja mbuzi na kutengeneza vimelea vipande vya ngozi, ili mradi asimamie ile baraka ya kivizazi. Maana yake iko ndani ya mwanamke. Nasema mchungaji, asubuhi ya leo unataka kusema nini? Tutaenda taratibu na utaelewa. Imani, napozungumza imani ni kitu cha ajabu. Ukisoma hoja yangu ya tatu au mwanamke mwingine wa tatu, na Biblia inasema huyu mama akafanikiwa kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye na akamuhimiza Yakobo na kumtia moyo. Na Biblia inasema leo Israeli imebarikiwa kwa mbaraka ule ambao Rebeka aliufahamu, ambao Isaka hakujua. Imani, mwanamke ana imani iliyobeba baraka ya kivizazi. Imani. Sasa soma pamoja nami katika kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 4 mstari wa 24 mpaka wa 26. Kutoka mlango wa 4 ninaangalia mwanamke mwingine wa tatu ambaye ni Sipora. Mwanamke wa tatu ambaye ni Sipora, ambaye alikuwa na muujiza, neema ya imani ya ajabu. Na huyo ndio amenishangaza. Kuna wanawake wengi, lakini aliyenishangaza zaidi ni huyo Sipora. Kutoka ule mlango wa 4 mstari wa 24 mpaka wa 26. Biblia inasema hivi: ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Akataka kumuua. Ndipo Sipora akashika jiwe gumu jiwe gumu na kumtahiri mwanawe, naye akasema, hakika wewe u bwana harusi wa damu kwangu mimi. Basi akamwacha. Ndipo huyo mkewe akanena, u bwana harusi wa damu wewe, kwa ajili ya tohara. Nisikilize sawa sawa. Katika wanawake walionishangaza katika hii Biblia ni huyu Musa. Ni Mwisraeli. Imani ya Kiisraeli au ya Kiyahudi Kiebrania ni imani kubwa ambayo ilianzia ndani ya Ibrahim, ni tohara. Tohara. Na Biblia inasema Musa kama Mwibrania na kama Mwisraeli akaenda baada ya kukaa katika nyumba ya Farao. Na Biblia ninayosoma inaniambia alipoenda huko Harani, huko jangwani, na akafika kwa Wamidiani, akakutana na binti huyu wa Kimidiani Sipora. Na Biblia inasema ya kwamba Yethro akamuoza huyu binti ni wa Kimidiani, hamjui Ibrahim. Ndio maana nasema juu ya faith. Mwanamke amebeba, mwanamke ana imani iliyobeba baraka ya kivizazi. Mwanamke ana imani iliyobeba baraka ya kivizazi. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo Biblia inasema wakaanza safari. Musa ameshakutana na Mungu kwenye kijiti kinachowaka bila kuteketea, na wakaanza safari ya kwenda kuwaokoa wana wa Israeli huko Misri. Na Biblia inasema kule Midiani Mungu alimjalia Musa mtoto wa kiume anaitwa Gershom, ambaye ni firstborn wa Sipora. Na tafsiri ya Gershon, Musa alisema Mungu amenipa mtoto katika nchi ya ugeni. Na wakaondoka na Gershon watu watatu, Musa, Sipora na Gershon. Wanaondoka wanaenda kwa ajili ya utume, wanaenda Misri. Na wakafika mahali pa kulala. Lakini kwa sababu ya taratibu za Kiyahudi, na Musa hakuwa amemtahiri mtoto wake wa kiume anayeitwa Gershon, Mungu akafurika juu yao. Unajua kuna kitu ambacho kitheolojia na kibiblia tunasema Bwana akawafurikia. Nakumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Peresiuza. Wakati Daudi anarudisha sanduku la Bwana, ng'ombe akajikwaa, sanduku likataka kuanguka, alafu Peresiuza akaenda akalishikilia kwa mkono, akafa pale pale. Biblia inasema ndipo Bwana akamfurikia Peresiuza, akafa pale pale. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni Bwana aliwafurikia, kwa sababu hawakuwa, Musa kama Mwebrania hakuwa amefanya tohara kwa mtoto wake wa kiume, na Mungu akakusudia kuwaua mahali pa kulala. Nazungumza juu ya mwanamke ana imani iliyobeba baraka ya kivizazi. Yule mama sio Mwebrania, huyo mwanamke sio Mwisraeli, hajui Torati, hajui chochote, hajui chochote cha Waebrania. Lakini ghafla hakuwa na Ibrahimu. Siku Ibrahimu anatahiriwa na Ishmaeli hakuwepo. Siku Mungu anamwambia Ibrahimu, tohara itakuwa ni agano la milele kwenu Waisraeli, hakuwepo huyu mwanamke, ni Midiani, a very young girl. Mimi nimeshangaa. Unajua namna gani hiyo akili ilifanya kazi? Within a second ameshajua Mungu ametufurukia. Hapo Musa Mwebrania, baba wa familia, nakwambia sasa, ananguruma, anaota, sijui yuko wapi. Mungu ameshakuja, ameshawafurikia na roho ya mauti imesharuhusiwa juu yao. Lakini mama usiku ule, jamani, hakuna baba mwenye nyumba, kuna mama mwenye nyumba. Pigie Bwana makofi mengi yanayoeleweka. Wanaume leo wananiangalia, mtaniangalia sana. Haleluya.
Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Na huyu mama imani ikatenda kazi ndani yake. Ndio maana nimesema kichwa kinasema hivi asubuhi ya leo, mwanamke ana imani iliyobeba baraka ya kivizazi. Musa angefia pale pamoja na mtoto wake Gershon, lakini Biblia inasema yule mwanamke akajua hili ni kosa, na imani ikatenda kazi ndani yake immediately. Hakuwa Mwebrania, hakuwa anajua chochote, lakini akasolve hiyo problem, akaleta suluhisho usiku, the mid of night, katikati ya usiku wa manane, mwanamke akafanya operation na akamfanyia mtoto wake operation, akamtahiri Gershon kwa jiwe, sio kisu. Alipofanya hivi, mahali pa kulala ni porini, ni huko jangwani, na mimi nimetembea kwenye hilo jangwa, na kwa kweli kwa habari ya mawe, kuna mawe yenye makali kuliko msumeno. Kwa hiyo akachukua jiwe haraka akamtahiri mtoto wake, na akasema huyu ni bwana harusi kwa damu Mungu. Na aliposimama akasema hii kiboko, women of faith. Pigieni Sipora makofi mengi. Nikifika mbinguni nitatamani kumuona Sipora, nimuulize, hivi ulijua juaje? Uliwezaje kufanya operation? Wewe ni Midiani, hujawahi kuona wanaume wa Midiani wakitahiriwa. Uliwezaje kumtahiri huyu mtoto? Who told you? Nani alikuambia? Sipora. Halafu nitamwambia Sipora, uwahurumie basi wale wanawake, wanaume wachache ambao wanajitahidi kuweka password kwenye simu wakiamini wamemficha mwanamke kitu. Nothing done, nothing done, nothing done. Wana imani kwanza, ile imani ya kujua ya kwamba hapa ni mistake, mtoto hajatahiriwa, lakini imani na uwezo wa kujua kutahiri, na akafanya operation. Haya ni mambo mawili alifanya kazi kwa wakati mmoja. Kwanza, imani ya Kiyahudi ilifanya kazi, faith. Lakini kitu cha pili ni udaktari bingwa Muhimbili wanasubiri. Nenda Muhimbili umpe daktari aliyesoma India au aliyesoma daktari bingwa aliyesoma Urusi, umpe jiwe, alafu mwambie tumia hili jiwe utahiri mtoto, kama anaweza. Madaktari wa Muhimbili na wa China na wa Aga Khan na wa wapi, madaktari waliopo leo hawawezi kufikia udaktari wa Sipora wa hapo kwa hapo, na ni usiku. Hakuna theater, hakuna taa ya kuangalia. Unajua huko theater kuna taa mpaka unaona mishipa midogo midogo. Ni usiku, jiwe, na mtoto akaishi, na Yesu akatukuzwa, na Israeli wakaokolewa na Farao. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Nisaidie kumpigia Jehova makofi mengi. Hallelujah. Mwanamke amepewa neema. Sasa ni nini kilichomsababisha Sipora kufanya operation na jiwe? Ni nini kilichomsababisha Sipora kujua ya kwamba hii kesi ya mauaji tunafia hapa, Mungu ametufurikia hapa na ametuvizia njiani, ni kwa sababu mtoto wangu wa kiume hajatahiriwa? Ni nini kilichomsababisha hayo? The question, ni nini kilichosababisha Sipora afanye hayo? Jibu lake ni simple, neema. That was grace, neema. Na kwa nini neema? Ni neema ya namna gani? Ni neema ya imani iliyobeba baraka ya kivizazi. Wanawake walioko hapa waliobeba baraka ya kivizazi ni hawa wanaoweza kumpigia Bwana makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Sisi wanaume tunajifunza imani, lakini wanawake wana kipawa cha imani tofauti. Kuna kipawa na karama ya imani. Yaani ndani ya wanawake kuna imani iliyotengenezwa tayari. Wanaume tunaanza kuulizana, tunaanza kufundishana hivyo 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 hivyo. Lakini mwanamke mwingine nataka kumwangalia hapa ambaye atakuwa ni watano, wanne na watano, ni kutoka katika kitabu hicho cha Timotheo wa pili, ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ni wanawake wawili wanatajwa pale ambao ni Loisi na Eunike. Loisi na Eunike. Na mimi nitasoma tu mistari michache pale kwa sababu ya muda wetu. Nitasoma ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi: nikikumbuka imani ulio nayo, nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Hayo ni maneno ya Paulo anamwandikia mwanafunzi wake Timotheo. Anamwambia juu ya imani ya bibi yake aliyekuwa anaitwa Loisi, na hiyo imani ilikuwa pia ndani ya mama yake anaitwa Eunike, Eunice, ambao ni wanawake wa kwanza ambao walisimama katika kanisa la kwanza na kanisa la mwanzo, na walikuwa na imani ya kweli isiyo na unafiki, ambayo Paulo mtume anaiona imani isiyokuwa na unafiki. Na kwa kweli wanawake wana imani isiyokuwa na unafiki. Hata yani hawana, wanaweza wakawa na mambo mengine, lakini kwa habari ya imani ya wanawake hakuna mwanamke mwenye imani ya unafiki. Kimsingi wamesimama katika imani kwa namna ya pekee na ya tofauti. Na Biblia inasema nimeiona hiyo imani iliyokuwa ndani ya Loisi na ilikuwa kwa bibi yako, na sasa imehamia kwa mama yako, na ilikuwa pia kwa mama yako, na sasa ninaiona ndani yako. Yaani bibi akaweka imani kwa mama anaitwa Eunice au Eunike, lakini pia ikaenda kwa mtoto anayeitwa Timotheo. Na ukiangalia hata mimi na wewe, aliyepanga siku ya kupeleka mtoto kwenda kubatiza ni mama, kipa imara mama, aliyesimamia mama, watoto warudi kundini mama, watoto wafunge ndoa mama, sijui kanisani mama, lakini mafundisho ya Sunday school mama, msisitizo wa mistari ya moyoni mama. Yaani utakuta mama ana kazi kubwa ya kupanda imani ndani ya mioyo ya watoto wake. Hata mimi ni mhubiri asubuhi ya leo, lakini aliyeipanda imani ndani yangu ni mama yangu. Mpigieni mama yangu makofi mengi. Haleluya. Ni mama. Nisingeweza kuwa na imani hii kwa sababu baba yangu mzaa baba anaitwa Mzee Athumani, na nikitamka Athumani unajua tumetokea wapi. Lakini mama alipokuja kwenye huo mji ambao hakuna Ukristo, ndiye alipanda imani ndani yangu, na leo kwa neema ya Mungu na ufikia ulimwengu kwa imani ile iliyopandwa na mama yangu. Oh, makofi mengi yanayoeleweka. Haleluya. Kwa nini nasema mwanamke ana imani iliyobeba baraka ya kivizazi? Na huyu bibi Loisi na Eunike alibeba imani isiyo na unafiki, akamwachia Timotheo, na Paulo anamwambia nimeiona hiyo imani. Na mimi ninawaomba sana wanawake mlioko hapa, kama kuna kitu cha kurithisha kwa mtoto na kwa mjukuu ni imani. Imani ya Kikristo. Rithisha hiyo imani ya Kikristo. Na hii ni wiki ya wanawake. Lakini sasa asubuhi ya leo ninaona hawa ni wanawake watano tu. Women of Faith, WF, wanawake wa imani ambao nimewataja katika Biblia watano. Wako wengi, nafasi haitoshi nimtamke Rutu, nafasi haitoshi nizungumze juu ya Esther, nafasi haitoshi nizungumze juu ya Debora, nafasi haitoshi wanawake waliofanya habari ya Sara na wengine. Lakini asubuhi ya leo nataka kusema hivi, heri wanawake wale wanaotumikia kanisa, heri wale wanawake wanaolitumikia kanisa. Nimeona madaraja ya Kikristo, kuna masista Roman Catholic, lakini pia na Lutheran tuna masista, lakini tuna wachungaji wanawake ambao kimsingi wamefanyika baraka sana. Na mimi nasema wakajikonekti na wanawake wa imani katika Biblia. Hawa kina mama ambao Mungu amewapa neema ya kusimama kwenye madhabahu, wakasimama katika zamu yao, wanaweza wakafanya mambo makubwa sana duniani kwa sababu wana neema. Mwanamke amebeba baraka ya kivizazi ndani yake. Lakini nataka kuzungumza hapa juu ya imani kwa asilimia kubwa imesimamiwa na wanawake. Sadaka nyingi za kazi za kanisa zinatolewa na wanawake. Sasa nikisema juu ya imani ya Kikristo imetengenezwa kwa asilimia kubwa na wanawake, nataka kusema hivi: wainjilishaji wa kwanza katika Agano Jipya ni wanawake. Waliotoa habari ya kwamba Yesu amefufuka wa kwanza ni wanawake. Yesu alikuwa anakaa na wanaume 12. Mmoja alimsaliti, wakabakia 11. Lakini katika hawa 11 Wanaume. Hakuna aliyeweza kupata ile imani. The first imani ya kwanza, yani imani ya Kikristo ya Yesu mfufuka na adhimisho la siku ya Jumapili. Tunaabudu Jumapili kwa sababu gani? Kwa sababu wanawake walienda kaburini wakawa wa kwanza kusema amefufuka kutoka wafu, hayupo. Ni wainjilishaji na wainjilisti wa kwanza. Kwa hiyo hii wiki ya wanawake, kwa neema ya Mungu, Mungu awasaidie. Na sisi wanaume tunawasindikiza katika wiki hii, ni ya kwenu. Na Jumapili ijayo ninawakaribisha sana kwa ajili ya ibada. Lakini nataka niseme hivi, mimi ni mchungaji, lakini katika imani ya Kikristo na kwenye madhabahu hii, wanaoongoza kwa kutoa sadaka za gharama ni wanawake. Wapigieni makofi mengi. Kwa nini? Wana kipawa cha imani. Tuzungumze taratibu tu. Juzi nilikuwa na tunanunua nyumba hapo nyuma, na nikawa na upungufu wa milioni 130. Nyumba ilikuwa inauzwa milioni 230. Kanisa na usharika tukafanikiwa ofisi ya kichungaji kupata milioni 100, zikakosekana milioni 130. Nikaja hapa Jumapili iliyopita na nikawaita watu wanaotoa milioni moja moja, nipate watu 130 tu, nipate uwezo wa kununua hiyo nyumba hapo ambayo ni mali ya kanisa. Walikuja wanawake kwenye hii madhabahu, nilichoka mpaka nikamwambia wanaume wenzangu, jamani, mnaniaibisha wanaume, wanaume. Yaani tukaitana hivyo. Lakini walikuja wanawake hapa very serious. Na ukiangalia 80% na nilipata, kwanza niseme, kwanza nitoe ushuhuda na mshukuru Mungu kwa ajili ya wanawake hawa wa imani, Women of Faith, walinisaidia, nimepata milioni 130. Makofi mengi yanaeleweka. Lakini walisimama hapa madhabahuni wako happy. Yaani mwanaume si kwamba walikuwa hata hawanazo wengine kwenye viti, walikuwa nazo, lakini imani iliyoko ndani yao sio ya kutoa hela kirahisi rahisi namna hiyo, kama wanawake ambavyo wanasikia kutoa sadaka na kulibariki kanisa. Sema amina. Sasa wote wakaja hapa wanaume wengi tu, na sitaki kuwatamka na wala nini, mtaenda kuangalia ibada ya Jumapili, ukitaka kuwaona picha zao utawaona. Lakini alikuja mwanamke binti mmoja hapa kwenye imani aliyeongoza. Mimi nilikuwa naomba milioni moja moja, na walio wengi walinipa milioni moja moja. Lakini binti mmoja, mtoto mdogo hajaolewa, akatoka na bahasha akaja nayo hapa, akaniambia, mchungaji, mimi sihitaji hata kupledge wala kuweka nadhiri, nimebarikiwa kwenye madhabahu hii, nina sadaka yangu tayari. Alitoa milioni 3 keshi kwenye bahasha, amebeba hivi, amekuja nayo kanisani. Wanawake wangempigia Bwana makofi mengi. Haleluya! Mwanaume mpaka umchomoe sadaka, ni uhubiri unywe maji, na ngoja ninywe tena maji kidogo hapa. Yaani mpaka mwanaume atoe sadaka, umeshamaliza katoni ya maji, ndio umshawishi aweze kuona kuna sababu ya kutoa sadaka. Na shetani amewazuilia pale, wakati wao ni makuhani wa familia, lakini sadaka inatoka mara nyingine kwa shida sana. Na heri wale wanaume waliofunuliwa hivyo. Kwa hiyo wiki hii ni wiki ya wanawake. Ibada ya Jumapili inaongozwa na wanawake. Mimi na mchungaji Mastai, kwa neema ya Mungu tumekubaliana ili tuweze kushiriki. Bahati nzuri mimi nimelelewa na mama na Mastai naye amelelewa na mama. Na wiki hii tulikuwa na maombi ya pamoja. Tunapofika wiki ya wanawake tunakutanaga kuomba kwa ajili ya kumtafakari Mungu aliyetumia wanawake hawa dhaifu kututengeneza na kuiweka imani ndani yetu. Na tulikuwa na mafungo na tulikuwa na maombi. Tulipata nafasi ya kwenda pia kwenye kituo cha faragha na maombi. Tulikuwa na maombi marefu ya zaidi ya masaa 7 na mchungaji Mastai. Na kile tumekubaliana kwa ajili ya heshima ya imani ya wanawake waliobeba baraka ya kivizazi, tumekubaliana tutafanya exchange program. Nitaanza ibada hapa kwa muda mfupi, lakini tutakuwa na exchange program. Mimi nitakwenda Kimara na Mastai atakuja Kijitonyama. Hayo makofi hayatoshi. Haleluya. Naenda Kimara kwa sababu gani? Naenda Kimara kuungana na wanawake walionitengenezea imani na kunisababisha kuwa hivi nilivyo, na waliomsababisha Mastai kuwa kama alivyo.
Kimara wanawake tuna sadaka ya kujenga labor ward. Pale Kimara pana hospitali ya kanisa inaitwa Luther Hospital. Na wanawake wa usharika wa Kimara wanataka kujenga labor ward ambayo ni labor ward wanayoiombea vizaliwe vitu na wazaliwe watu na yazaliwe maono ndani ya hiyo hospitali. Unajua wanaweka msingi wa machozi na kwa sadaka. Na kwa neema ya Mungu naenda kuungana na wanawake wa Kimara siku ya Jumapili. Mchungaji Mastai atakuja hapa, ataungana na wakwangu. Mimi nishapata 130 Jumapili iliyopita, kwa hiyo si jambo. Mastai atakuja aje kuungana nao hapa. Hawa hapa Kijitonyama wameshanunua nyumba pale nyuma, na juzi Jumapili walifanya kazi hiyo ambayo tunategemea pia kujenga Christianity Hostel kwenye hilo eneo ambalo hawa wanawake wa usharika wa Kijitonyama wamenunua. Lakini Kimara tuna jambo letu. Kwa hiyo ninawakaribisha wanawake wanaonipenda, wanawake waliobarikiwa na mahubiri asubuhi ya leo wa dunia nzima, mataifa 152 duniani kote. Tukutane Kimara. Jumapili ni Kimara. Haleluya. Halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Lakini tunawakaribisha wengine hapa, atakuwepo mchungaji Mastai, atashiriki na wanawake wa Kijitonyama na mambo mengi ya baraka. Kwa hiyo tunawakaribisha. Hii ni wiki ya wanawake. Hii ni Kwaresma, na tunajua kwa hakika Mungu atalihudumia kanisa lake. Tumsifu Yesu Kristo. My time is over. Wanawake wangempigia Bwana makofi na vigelegele wakati wanasimama. Haleluya. Wanaume wanaambia mchungaji, hakuna hata mmoja la kwetu leo. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Zitafakarini njia zenu, asema Bwana. Inamisheni vichwa vyenu tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa na wale wanaoabudu nasi online na wale Bwana wanaoabudu nasi kwa njia ya redio. Jina lako litukuzwe na ufalme wako uje.